Nilisema ndio maana tukikaa vijiweni kila mmoja anajisifia kuhusu wewe. Wewe huku unapambana na hali yako, kule mikoani kuna ndugu zako wanajisifia. Yaani anakaa kwenye kikundi anajisifia kuhusu wewe. Anasema yani ili wenzake wajue yeye ni mtu wa maana. Utasikia dada yangu yuko da, yuko anafanya kazi da, anasoma da, anaishi da, bila kujali wewe ni mfanyakazi wa ndani, si wa nani, wewe ni house boy, si nani, wewe uko da, una hela. Amen. Kwa hiyo mtu kila akichangia pointi, mkazo wa kuonyesha pointi yake inaongewa na mtu wa maana, inabidi akutaje na wewe wa da. Kwa hiyo unatajwa sana huko mikoani kwamba uko da, una fedha, una kila kitu. Yaani mtu anasema usinione hivi. Yaani nawaza sijui Krismasi nyie niende da kwa dada, da kwa mjomba, da kwa nani, bila kujua mwenzake una kachumba kamoja kamegeuzwa store, kitanda hapo hapo, TV hapo hapo, meza hapo hapo, vitu vingine hapo hapo. Yaani mwenzake hajui kama unalala store. Na yeye anapanga wakati mwingine kuja na marafiki zake. Na ndio maana hiyo misifa yenu mnaojisifu mkija mikoani inawagharimu. Unafika mkoani unaanza kutamba, mambo yako vizuri, na waonea huruma huku mnatia, kumbe na wewe mwenyewe huku da unapambana na hali yako. Unawaambia, wanakuambia hivi tunaweza tukaja, hamna shida, njoo, hamna shida. Mnatupa tabu barabarani sisi. Siku moja nimesafirisha vijana wawili kuwarudisha nyumbani. Kisa kaja mtu Mbeya na mikwara yake, niko da kule kazi zinapatikana, wewe unazo kweli? Kazi nyingi bwana, nyingi. Wakamwambia, oh, tunaweza tukakasema njoo, haina shida, wala mna tatizo. Akafikiri wanabipu, kumbe wenzake wako full charge. Wakamwambia, kaka, sasa tunakuja, rafiki yetu tunakuja. Akasema hamna shida. Akafikiria watapata nauli yao. Wanampigia simu kwamba tunakuja, wako Morogoro. Wanamwambia ndo tumefika Morogoro, kwa hiyo tukishuka Ubungo utakuja kutupokea. Sasa ndo kachanganyikiwa. Tunafika Chalinze, simu haipatikani. Tunafika Mlandizi, wanapiga haipatikani. Tunafika Ubungo, jamaa ndo alishazima simu wakiwa huko njiani. Sasa unafanyaje? Na wewe ni mtumishi wa Mungu, na mtumishi ni mtumishi wakati wote, uwe kanisani, uwe barabarani, uwe kwenye gari, hao wote ni waumini wako. Unawaachaje Ubungo sasa? Ndugu yao ndo huyo kazima simu, mikwara yote imemponza. Kwa sababu alimuuliza ndugu yake, umekuja peke yako? Akasema hapana, niko na wenzangu wawili. Wakati na yeye amejibanza mahali, hasa kaletewa mzigo wa watu watatu. Kazima simu. Sijui ndio tabia zenu, mimi sina uhakika nazo. Sijui yule chaji iliisha, tusimsingizie, lakini kazima simu. Ilibidi sasa utafute chumba walale. Kwa hiyo inabidi watafutie cha bei nafuu nafuu kidogo walale. Asubuhi utafute fedha za kuwarudisha nyumbani. Mikwara yenu hiyo. Wewe elezea uhalisia wa maisha yako, acha kutamba na vitu ambavyo huna. Yaani wewe mwenyewe umebebwa hapa na watu, umebebwa, umeshikiliwa, unaenda mikoani unatamba na nini. Sisemi haya kwa wewe uliyeko hapa. Kuna watu wananisikia kwenye redio naongea nao. Kuna watu wananifuatia YouTube naongea nao. Ukiona haya hayakuhusu, wacha niseme na walio redioni. Wache mikwara wakati maisha yao ni ya kawaida. Sema tu ukweli, ndugu zangu, niko da napambana na hali yangu. Hili jiji kwa kweli kama unakuja ujipange. Amen. Mwangalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo huyo mzima simu. Sasa una mikwara ya nini? Wengine hata umeita na ndugu zako ambao njoo ukae nitakutafutia kazi. Kumbe unatafuta house boy wa kutokulipwa, house girl wa kutokulipwa. Unataka kumpate ndugu yako, njoo ukae hapa tutakutafutia kazi, nitakusomesha lelelelele.
Amefika hapo anaamkia kudeki na kuosha sahani. Anaamkia kudeki, kumwagia maua na kufanya. Anakuuliza sasa, hiyo ulisema utanisomesha? Oh, ndo najipanga, ndo najipanga. Umekuwa afande huko kwenye gwaride. Ulimuita wa nini wakati uwezo wa kutamtafutia kazi huna? Unampotezea mtoto wa watu muda wake. Muda unaenda, unataka endelee kuzeekea kwenye makochi yako hapo. Mpeleke kazi sawa sawa na ulivyomwahidi. Sio kutoa watu mikoani kuwaleta hapa, alafu mnakuja kuwakalisha hapa Dar es Salaam. Mwisho hawana cha kufanya, wanaenda kuzubaa bichi, wanaenda kuzubaa wapi, wanakuja kukaa kwenye mangazi hayo ya Ubungo, anashangaa magari yuko tu pale. Unajiuliza huyu ana kazi gani? Kaletwa na ndugu yake, alimwambia atampa kazi. Alafu wewe unaenda kazini unamwacha hapo, anakuongezea tu bili ya umeme na kuliwa kwa ruku bila sababu. Ulibeba wa nini? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Mwambie mtafutie kazi sasa. Msomeshe. Si ulimwahidi kumsomesha? Si ulimwahidi kumtafutia kazi? Angekuwa kijijini angekuwa anajilimia mahindi yake, michere yake, migomba yake. Umetoa mtu kule kijijini unakuja kufuga hapa, unafuga mtu jini. Wakuja kukufanyia kazi humo ndani, akae na mitoto yako, afanye nini? Afanye shughuli mbalimbali. Unasema hapa nimekwepa, ningetafuta mfanyakazi wa ndani tungekuwa tunamlipa. Sasa huyu mshahara wake msosi na kuangalia TV. Ndio unamliwaza kwa kumpa misuruali yenyewe oversize, mikoti yenyewe oversize, migauni yenyewe oversize. Unamwambia nimekuletea na gauni lile ambalo wewe limekuchosha, ndio navaga na gauni hili. Mtoto hata anaonekana kama mdoli huko kwenye nyumba kwa sababu tu ya kumpa migauni. Unamzugazuga nayo, unamkura maisha ya mtu, unapoteza muda wake. Kama una uwezo wa kumwendeleza, arudi kijijini akajipange na maisha. Ndio mnatuzalishia majambazi mjini, hana kazi ya kufanya. Amen. Mwambie jirani yako nalo ni neno. Nalo ni sehemu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watu walioko kijijini, mikoani kwako, wanakuona wewe una fedha, una uwezo, alafu hakuna hata mmoja anayekuomba chochote. Hawakupigi simu, si wakati wa sikukuu, si wakati wa shida, hawakuombi chochote. Unafikiri tafasiri yake nini? Tafasiri yake ni kwamba ukoje? Hufikiki. Ndio maana hata hawakuombi chochote. Ndio maana hawakushirikishi chochote. Unasikia tu mtu anasema kaka nilishaoa. Unasema harusi ilikuwa wiki iliyopita. Mbona michango sijahusishwa? Nani uhusishweje mtu mgumu? Mbairi. Hufikiki. Hata wakiomba vocha, maneno mengi, vocha tu ya buku. Unawasimanga. Msifikiri huku datu na hela. Elelelelele. Ulikuja kufanya nini sasa kama huna kazi? Amen. Hili jiji la Dar es Salaam sio jiji la makazi. Ni jiji la wafanya biashara na wafanya kazi ambao wanafanya kazi, wana shughuli ya kufanya. Ndio maana siku zote huwa nasema kama ulitoka kijijini kuja huku kuwawekea watu mizigo, eti nikamsalimia shangazi, nikamsalimia mjomba, salimia siku mbili tatu, rudi kwenu. Acha kuweka mizigo kwa watu. Hapa Dar es Salaam watu wanaishi kwa budget. Anajua kabisa na kachumba kangu kamoja, tuwili, nita maintain, nitaweza. Hasa wewe unatoka huko na tumbo lako kuja kukaa hapo. Huna shughuli ya kufanya, unaangalia TV toka asubuhi mpaka jioni, unaongeza ruku kwa watu, unachakaza makochi yao, umekimbia jembe kililini. Rudi kijijini wewe. Hawawezi kukwambia ukweli. Si unakaa kwa shangazi, unakaa kwa mjomba, unakaa kwa shemeji, wanakuonea aibu. Mimi ngoja nikupe ya uso. Rudi kijijini, jembe linakusubiri. Acha kuwajazia watu hapa da, wanaishi kwa mateso. Kuna watu wanasema alikuwa anahubiri vizuri sana, anaanza kuharibu. Sasa ningejua nisingekuja leo. Hata usingekuja wewe nisingesema haya.
Nimesema kwa sababu upo. Nimesema kwa sababu nasikiliza radio. Nimesema kwa sababu utafungua YouTube ili ukutane na kipande chako. Yaani wewe bila kufungulia radio, mimi nisingesema. Mungu amenipa dozi ya kwako. Umewalemea watu. Sasa wewe ndugu yako ana chumba viwili tu. Watoto wako hapo hapo. Huwezi kujiongeza hata akili. Kwamba hapa sasa wenzangu sasa wanafanyaje sasa hapa? Kwa mwisho wa mwisho kulala sebuleni, wa kwanza kuamka asubuhi. Wa mwisho saa nyingine wakitoka nje wanakukanyaga makusudi. Alafu wanasema oh, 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 pole pole pole. Jiongeze. Wanafikiri hawaja manage kachumba kao mpaka wapande juu ya mgongo wako. Eti tumekosea, niko na usingizi kichwani. Jiongeze. Wanasema akufukuzae hakwambii. Unaona tufagio linakuja na matakataka miguuni, alafu anasema ho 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 ho. Sasa wewe huoni wakati mwingine hawakuachii chakula cha mchana, hushituki. Unawaambia sasa mchana itakuwaje? Sasa ngoja ngoja tutafikiria baadaye. Dash mpaka jioni. Wanakuambia jiongeze hapa rafiki, changanya miguu, wewe sio yatima. Tumepewa kulea yatima na wasio na uwezo. Wewe wazazi wapo, mashamba yapo. Umekimbia mashamba kule unakuja kukaa hapa. Kwa kweli ndugu zangu wa Kigoma wanasema kwa kweli ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi hata kama jirani yako anaumia. Ongeza tena hata kama jirani yako anakuangalia vibaya. Kwa sababu nipo namshughulikia. Maana kisema ukweli hawawezi kukuambia hao. Mwisho umewadhalishia dhambi, wanakuteta, wanakusengenya. Wakati mwingine wanakuuliza maswali mengine ya ufahamu, wanafikiri na wewe utajiongeza. Utasikia kumbe miezi kama hii ndo nyumbani wanaandaa mashamba. Kwaona ndo wanaandaa mashamba. Ndo wanakupa taarifa. Amen. Haleluya. Mimi watu wa Dar nawafahamu sana hawa. Nawaelewa sana. Ndio maana ukitoka mikoani uje na furushi lako la viazi nini, watakupokea kwa mbwembwe. Karibu sana. Helelelele. Hawakukaribishi wewe, furushi ulilolileta pale. Kwa hiyo unapokaa pale unachungulia na furushi lako. Ukiona linaisha na wewe anza kuomba nauli. Anza kuchanganya miguu yako. Mimi nakupa ukweli ndugu yangu, jamani wewe. Nakupa ukweli. Na Mungu ameniweka kusema ukweli. Kama baba yangu Magufuli anavyosema, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi nataka niwe mpenzi wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie watu wa Dar nyie. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnaotusikiliza kwenye redio, haleluya, haleluya. Mnaotufuatilia YouTube, mbarikiwe na Bwana. Pokea vipande vyenu, vinakuja vizima vizima. Hapa hakuna kuhalili, kinashuka kipande kizima kizima. Mama mmoja aliniandikia message jana akasema, baba kwa kweli unatunyosha. Lazima tunyoke. Haleluya. Na unajua kwa nini nyie nawaambia ukweli? Kwa sababu baba yenu ni msema ukweli. Kimaro hapindishagi. Sasa mimi ndo nije na kibaisikeli cha kwenda wapi? Nyosha. Kama baba yenu Kimaro anawanyosha, anaweka mambo sawa, alafu mimi nianze kuwaonea huruma, si angeanza yeye? Amen. Mwambie mwenzako lazima tunyoke. Hey, lazima unyoke, na tunataka tunyoshe mstari ukae kutoka mtu wa kwanza wa mwisho, asiwepo aliyepinda. Tunatamani injili inayonyosha kama jeshi la Hitler. Hitler alikuwa hanyoshi jeshi kwa sauti, ananyoshea risasi.
Ukizidi chup, risasi ndio itakukagua ulizidi. Kwa kinyosha upande huu, kila mmoja anahakikisha angalau labda wenzake wawepo waliozidi, lakini sio yeye. Risasi kinyoshewa nyuma, anajikandamiza angalau mbele kidogo, kwa sababu ukizidi tu risasi zitakukagua. Hakaguliwi na mtu. Mwambie ndio injili ya sasa inakunyosha. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa wewe una ndugu zako wote hao, hakuna hata mmoja anayekuomba chochote. Wakati Mungu amekujalia una vifedha fedha, huna njaa, lakini hakuna hata mmoja anayekuomba. Hata wanaokuja kuugulia Dar es Salaam wanafikia gesti, wanafikia hoteli, wanatafuta ndugu wengine. Unasikia tu tumelazwa Muhimbili, mmefikia wapi? Kwa jirani yetu mmoja mtoto wake yuko hapa. Wanakukwepaje ndugu yao wa damu? Wanakukwepaje ndugu yao? Maana yake hufikiki.